Kata keki tule wote, kata keki tule.
Washa mishumaa, keki juu ya meza,
Mimi sikuzaa watoto wengi, nimezaa watoto wanne.
Mhm. Ndiyo.
Watatu.
Watatu.
Wanne amekufa.
Haya, watatu. Wa kwanza nani?
Ya kwanza Tumaini
Tumaini nani?
Shekidele,
Wa pili?
David Juma Msimbwa,
Watatu?
Neema Mlokozi.
Hongera, una watoto watatu. Na
Abdalla.
umezaliwa mwaka gani?
1915.
Umezaliwa 1915. Una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Hesabu sasa wewe.
Miaka 1915 mpaka sasa hivi ni miaka 103. Hongera Sabikete kwa miaka hiyo.
Ndio,
Nini siri ya mafanikio ya kuishi miaka yote hiyo?
namshukuru tu Mungu
Unamshukuru Mungu?
kwa neema tu.
Ni kwa neema tu eh?
Ndio,
Lakini vijana siku hizi wanakufa mapema. Kwa nini wewe umefika miaka 105?
na moja Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe kapenda
103. Unakula vyakula gani wewe?
chochote kile,
Chochote tu unakula.
chochote.
Kwa nini vijana siku hizi wanakufa mapema tofauti na nyinyi zamani?
Kwa sijui kama ni nini.
Na inasemekana unasoma bila kutumia mawani, ni kweli?
Wewe
Mimi nasoma bila kutumia, hata mkiniambia omba sasa hivi.
Eh.
Mungu, ngoja
Hebu omba kidogo tu.
hebu omba kidogo.
niombe kidogo. Mungu mwenye enzi yote, Baba wa rehema, naungama mbele zako dhambi zangu zote, kwa kuwaza na kwa kutenda na kutenda. Nimekasirisha mara kwa mara, nastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nasikia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa neema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Neema ya Bwana wetu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukae na sisi sasa na hata siku zote. Amina.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.